Wako wapi? Bezi tulisema wanaweka bezi wakati wote watakumbushwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unavyojua, unavyomfahamu Yesu, ndivyo unavyoweza kufanya vizuri zaidi katika mambo ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hajaokoka hana ufahamu, hana ujuzi wowote juu ya nguvu za giza, hana ujuzi wowote juu ya uwezo wa Kristo dhidi ya nguvu za giza. Hata akiona mtu ana majini, anaweza hata kahama nyumba, anaona kwamba majini yale yanaweza yakamvamia. Hata wewe ulipokuwa hujui Mungu ulikuwa unaogopa mapepo, lakini leo ukiona pepo amelipuka, unaona hiki ni chakula changu, acha niweze kumshughulikia, kwa sababu hawezi kumtesa mtu wakati niko hapa na nimeokolewa, wakati niko hapa na Yesu yuko ndani yangu, ambaye amesema lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Ninafunga mateso haya, ninawafunga hawa mapepo ambao wamekuwa wakiumiza na kumtesa mtu huyu, na ninafungulia nguvu za Mungu ziingie ndani yake, zikapate kubadilisha maisha yake. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujamfahamu Mungu, kama hujamfahamu Kristo Yesu na kupata ufunuo kwamba yeye ni jiwe kuu la pembeni, kwamba yeye ni jiwe lile walilolikataa wajenzi, walilolikataa waashi, ambalo limefanywa kuwa jiwe kuu la pembeni, wachawi wataendelea kukuchanja chale, utalala kitandani na watakuja kuchane chane, lakini punde utakapofunuliwa, punde utakapofahamu kwamba huyu Yesu aliingia ndani yako, mchawi hataweza kukuona. Wakati atakutafuta hataweza kukuona, kama vile ambavyo korona imetafuta Tanzania na imeikosa kabisa, haiwezi kuiona tena, maana wako watu wanaamini juu ya Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine nao wanatudanganya, wanajaribu kutuongopea kwa sababu ya kupofuka macho yao na kutoka kuyajua maandiko. Wanatuambia eti huo mwamba ni kiongozi fulani yuko hapo Ulaya. Wanasema huyo sasa kiongozi huyo hata anapokufa kile cheo kile wanachopokezana ndio huyo kiongozi ambaye kanisa limejengwa juu yake. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaimba na nyimbo kabisa nzuri kama malaika, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anasimama na yule anatangaza, haitalishinda. Hapana, mwamba huo sio huyo kiongozi aliyeko Ulaya. Mwamba huo ni Yesu. Mwamba huo ni Yesu, sio kiongozi aliyeko Ulaya. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia Wakorintho wa kwanza, fungua Biblia yako kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10. Wakorintho wa kwanza, fungua Biblia yako, fungua Biblia yako. Wengine ukiambiwa kweli, huyo anatutukana, huyo sasa kwa anasema sema dini za wengine. Hapana, mimi nafundisha ukweli juu ya mwamba au juu ya jiwe kuu la pembeni. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11, Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa huyo wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba. Sema, kwa maana waliunywea mwamba. Rudia tena, kwa maana waliunywea mwamba. Rudia tena, kwa maana waliunywea mwamba. Rudia tena, kwa maana waliunywea mwamba. Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni nani? Ni Kristo. Hapo.
Usidanganye. Sema usidanganye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wote wakapita chini ya wingu, wote wakapita katikati ya bahari, wakabatizwa wa Musa, wote wakakinywea kinywaji kile kile cha Roho, wote wakakinywea kinywaji kile kile cha Roho, wakaunywea mwamba ule ule wa Roho, mwamba ule uliowafuata. Na mwamba ule hakuwa yule kiongozi, mwamba ule hakuwa yule ndugu aliyeko Ulaya, mwamba ule alikuwa ni Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Yesu anaposema juu ya mwamba huu, hamtaji Petro. Angesema juu ya wewe mwamba, anasema juu ya mwamba huu, anajitaja yeye, yeye ndiye mwamba wa Roho uliowafuata wana wa Israeli katika jangwa. Hata Musa watu walipokuwa wakimlilia hakuna maji, akamwambia chukua fimbo yako, piga huo mwamba. Alipopiga mwamba, mwamba ukatoa maji. Mwamba ule ulikuwa sio wa kawaida, ni Yesu ndio alisababisha maji yatoke kwenye mwamba ule, na ndio maandiko yanasema yeye ndiyo alisababisha awanyweshe maji jangwani, kwa sababu yeye ni mwamba imara. Wamtumainio Bwana, Biblia inasema ni kama mlima Sayuni, ni kama miamba iliyosongana ya Sayuni, hautatikisika hata milele. Wadumu kuwa imara, wadumu milele. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote wakakinywea kinywaji kile kile cha nini? Wakakinywea kinywaji kile kile cha nini? Cha Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana waliunywea mwamba wa Roho. Sema kwa maana waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata. Na mwamba ule ulikuwa ni nani? Sema si kwa nguvu zaidi, umeshafahamu. Mwamba ule ulikuwa ni nani? Mwamba ule ulikuwa ni nani? Ulikuwa ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na acha nikwambie, wakati maandiko haya yanaandikwa, wakati unabii huu ukitangazwa na kuandikwa, huyo kiongozi walikuwa hata hawajaanza kupokezana, kwa sababu uongozi walianza kupokezana baada ya Yesu Kristo kuwa ameondoka, ndipo walianza kuchaguana na kupokezana. Kwa hiyo alipokuwa anasema wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, yani juu ya Kristo Yesu kama mwamba, tunatakiwa kama kanisa kujengwa juu yake, na tukishajengwa juu yake hakuna milango ya kuzimu ambayo inaweza kutushinda. Hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna wachawi, hakuna magonjwa, hakuna wafuga majini wanaoweza kusimama mbele zetu. Watatuona na wataogopa, watakimbia. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwamba, mwamba ni Yesu. Mwamba ni mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu. Oh. Hebu piga kidogo makofi. Mwamba, mwamba ni Yesu. Mwamba, oh mwamba nani? Mwamba ni Yesu. Mwamba, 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 mwamba ni Yesu. Mwamba, mwamba ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asitudanganye, shetani asitupotoshe na kusema kwamba mwamba yuko Ulaya. Hapana, mwamba yuko hapa hapa. Biblia inasema yeye Mungu yuko kila mahali. Biblia inasema nitakwenda wapi hata nijitenge na uso wa Bwana? Ningesema nitakwenda kuzimu, yeye yuko. Ningesema nitakwenda baharini, yeye yuko. Ningesema nitakwenda Kiseke, yeye yuko hapa, yuko hapa. Nasema yuko hapa, yuko hapa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema wawili wenu au watatu watakapokusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Wangapi wanaamini mwamba yuko hapa? Wangapi wanaamini mwamba yuko hapa? Yuko hapa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Danieli sura ya 34 mpaka mstari wa 35, Danieli sura ya pili, samahani, Danieli 2:34 mpaka 35, Biblia inataja ile ndoto aliyoota mfalme, na Daniel akampa tafsiri ya ile ndoto, akasema uliona jiwe likitoka juu,
Jiwe kubwa ambalo halikuchongwa kwa kazi ya mikono ya wanadamu, na liliposhuka likaipiga ile sanamu, miguu yake ikasambaratika, na ile miguu ya chuma ikapeperushwa kama upepo unavyopeperusha vitu mbalimbali, ikapeperuka. Na Biblia inasema lile jiwe likaisambaa likaifunika dunia yote. Jiwe lililofunika dunia yote si mwanadamu mwingine, jiwe hilo ni Yesu. Huyo ndiye jiwe lile aliyebonda kazi za shetani, aliyekuwa amewatesa watu miaka mingi, na alipozipiga akasambaa dunia yote. Biblia inasema tunatembea ndani yake, tunakaa ndani yake, popote pale ulipo yeye Yesu yupo. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya,
haleluya! Wawili au watatu wakikusanyika pamoja, mimi nipo katikati yao. Hebu angalia jirani yako, mwangalie jirani yako, mko wawili hapo. Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Wengine wafanya yuko hapa,
yuko wapi? Onyesha alipo, yuko wapi? Biblia inasema wawili au watatu wakikusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Biblia inasema huyo Yesu alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Wewe umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Shetani asikubabaishe. Haleluya,
haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa sema sasa,
sema sasa.
Petro alikuwa ni alimeshafunuliwa juu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alivyouliza naulizana mimi wananiita nani? Akasema swali rahisi hilo, uliza lingine mwalimu. Wewe si ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai?
Na Sisi tunakujua.
Watu wanatuuliza swali gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Katika Matendo ya Mitume baada ya Yesu Kristo kuondoka, Biblia inasema Petro na Yohana walipokuwa kikwea kwenda hekaluni
saa 9, saa ya kusali, alivyokuwa kikwea, wakamkuta mtu aliyekuwa amewekwa mlangoni akiomba ili apewe sadaka. Ndugu zake walikuwa akimleta ili aombe sadaka, na alivyomwona namna hiyo, Biblia inasema Petro akamwambia, tutazame sisi. Akawatazama, na Petro, Biblia inasema akamkazia macho, akamwambia, kuanzia leo usiendelee kuombaomba, usiunaomba hizi fedha kwa sababu haziwezi kukusaidia, waweza hata kuibiwa na watu. Unatakiwa sasa tukupe kitu ambacho kitakusaidia wewe, sio tu kuomba fedha, bali kuwapa wengine walio na uhitaji. Wewe leo tutakufanya uweze kupona. Akamwambia, sina fedha wala dhahabu, bali hiki nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Biblia inasema Petro akamshika yule mtu akamnyanyua juu, vifundo vyake vya miguu vikaanza kutembea, akapona, akawa mzima toka wakati ule. Haleluya!
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye sana Petro anakuja kusema, Biblia inasema siku hiyo wakaja wakuu wa makuhani na akida wa hekalu wakiwa wamejaa ghadhabu, wamekasirika na wivu.
Kwa nini hawa watu Yesu tumemuua, halafu tena wanaanza kusanya kusanya watu na kunena nena juu ya Yesu, eti ufufuo wa wafu? Wakawakamata wakawaweka ndani.
Sema wakawaweka ndani.
Sema wakawaweka ndani. Sema tena wakawaweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha nikupe habari, na habari hizi ni habari njema, kwamba wewe utakapokuwa ukisimama katika mapenzi ya Mungu, wenda unahubiri au unafanya kazi au biashara yako yoyote, hakuna mtu anayeweza kukufunga kwa kukuonea. Walipowaweka ndani, wao wenyewe kesho yake waliamua kuwatoa nje. Hata wewe ikiwa shetani yuko amesimama kwenye maisha yako, ameweka ndoa yako ndani, ameweka familia yako ndani, ameweka afya yako ndani, atakutoa mchana wa leo. Nasema atakutoa mchana wa leo, atakutoa mchana wa leo. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sema atanitoa mchana wa leo. Piga kelele, sema atanitoa mchana wa leo. Sema tena atanitoa mchana wa leo.
Wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani?
Wamewazunguka katikati.
Na kwa jina la nani
Nyinyi mnafanya mambo haya? Biblia inasema Petro akasimama akasema, kwanza akamwambia sasa kuanzia leo, maana walisema tuwapige ama tuwafunge ama tufanyeje, wakashinda, wakasema ishara hii iliyofanyika ni ishara mashuhuri, tukifanya hivyo watu wanaweza kutupiga kwa mawe. Kwa sasa wacha tuwatishe, halafu tuwazuie wasiseme kwa jina hili. Wakaambia sasa tunawaambia hivi kuanzia leo,
Wakawatolea macho
kama labda kuna wazee wengine akikasirika videvu vinakuwa vinatetemeka,
wakachagua mwenye kivindevu
vinavyotetemeka anaweza kukunja uso vizuri.
Tolea macho na wakawaambia kuanzia leo hatutaki mnene habari za jina ufufuo wafu.
Maana yake nini?
Yesu, Yesu,
Tukiwaona tutawakata vichwa.
Nyamaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mzee wa mafunuo, sema mzee wa mafunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Akasema hukumuni ninyi wenyewe, je, inapendeza kwamba sisi tuwasikilize ninyi kuliko Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuambia tuenende tukatangaza habari njema. Sisi tulikuwa mashahidi, tulikaa na Yesu, tulitembea naye huku na kule akihubiri Injili, na siku anaondoka hapa duniani alipaa kwenda mbinguni. Tuwasikilize ninyi mapepo ama tumsikilize Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ninyi, hili ndiwe jiwe kuu
la pembeni. Mnasoma maandiko tu hata mwelewe. Hili ndiye jiwe walilolidharau ninyi waashi, lakini Mungu ameweza kuliheshimu sana. Mlimuua mkamzika,
lakini Biblia inasema Mungu akamfufua katika wafu. Hili jiwe Mungu ameliweka na kulitukuza, akalifanya kuwa jiwe kuu la pembeni. Na Biblia inaendelea kusema katika Mathayo, atakayepita juu ya hili jiwe kuu la pembeni atavunjika vipande vipande, na atakayecheza likamwangukia litamsaga tikitiki. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo
ni jiwe kuu la pembeni. Sema Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Sema Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu piga kelele basi.
Sema Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Sema Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini jiwe kuu la pembeni ni nini? Mafundi wako hapa wanaweza kukusaidia. Japo sasa ujenzi wa leo haufanyi kama walivyofanya zamani, lakini kuna element ambazo zinafanana hata leo. Mafundi ukiwamwagia pale mawe ya leta tripu 20 hapa za mawe ili tujenge msingi, utashangaa. Yaani anachukua jiwe hili analigeuza, analigeuza, analiacha,
anatafuta lingine,
anageuza, anaweza kupiga piga hivyo kidogo, analiacha,
anaenda anachukua lingine, anajenga. Lakini sasa endelea kusubiri, mwisho wa siku tena hata yale aliyoyaacha naye anabeba tena anayajenga.
Sasa tujui nyewe mafundi mnakuwaje? Unaligeuza geuza, unalidharau, unaliacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujenzi wa nyakati za Biblia walichokifanya, waliweza kutengeneza jengo katika jiwe fulani katika nyumba. Ile jiwe linakuwa kama center of gravity, wanatengeneza pale uzito wote wa nyumba, na kama lile jengo, lile jiwe lisipowekwa vizuri, nyumba ile kama ikitokea tu mtetemeko kidogo inaanguka chini kwa urahisi. Kwa hiyo ilitakiwa lile jiwe ambalo lingekuwa jiwe kuu la pembeni lilitakiwa liwekwe vizuri ili nyumba yote ijengwe hapo na isimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jengo kama hili ni vigumu kuliona jiwe kuu la pembeni, lakini labda tungeweza kufananisha. Unaona hilo paa hili, unaona hapo kuna au makechi yamekusanyika hapo katikati, tunayaona makechi haya ni mazito sana. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunaendelea na ujenzi, kechi zile zilikuwa zimerundikwa pale, tukasema tuzihamishe. Wanaume kama 15 20 wenye nguvu wakaenda kuyabeba. Bahati mbaya mmoja tu nani kidole hivi ni sekunde tu, ukuta wote ukaenda, ni mazito ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mafundi wanasayansi wamefanya center of gravity imetumia pale.
Wanatengeneza, wanakatakata vyuma. Hilo ni jitu hilo, unaona kama la mviringo, ni dumu kubwa sana fulani, ni plate nzito. Ikaenda ikakunjwa, ikachomelewa vizuri, ikaenda ikawekwa hapo. Kulikuwa na chuma katikati hapa tulikuwa tumeweka. Hasa chuma iliyokuwa imetegemea pale, tungeweza kusema labda ndio jiwe kuu la pembeni sasa. Sasa baadaye kile chuma tulikikata kikabaki kile chuma, kenchi zote zinaenda zinashikilia hapo. Ikikatika hiyo chuma hiyo kale itakuwa ni hatari.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa
Tungeweza kufananisha jiwe kuu la pembeni na hicho kitu.
ni mahali ambapo nyumba yote inaegemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema kama inaposema Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, maana yake ni nini? Yesu Kristo ndio tegemeo la dunia yote, ndio egemeo la watu wote. Unataka uishi kwa haki, unataka uishi kwa utakatifu, unataka uishi kwa usalama, unataka uishi na uzima, unataka uishi na furaha, unatakiwa kuegemea kwa Yesu kama jiwe kuu la pembeni. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la nini?
La pembeni,
Pamoja na kulibagua bagua, lakini hilo hilo ndio lilijengwa kuwa jiwe kuu la nini?
la pembeni.
Wako watu wengine tena nao mashariki ya mbali huko
Wana wakajitengenezewa jiwe lao, wanaita jiwe jeusi.
Ushawahi kusikia jiwe jeusi?
Jiwe jeusi, wanaenda pale wanaabudu, wanafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shetani anataka kuiga kwamba Yesu na yeye na sisi tunafanya
Sasa jiwe kuu la pembeni, jiwe letu kule mashariki ya kati.
Hilo jiwe sio, hilo jiwe sio jiwe pekee ambalo dunia inategemea juu yake. Jiwe pekee ambalo linaweza kukusaidia ni Yesu Kristo. Huyo ndiye jiwe kuu la pembeni la dunia yote. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema atakayepita juu yake atavunjika vipande vipande.
Na akingoja limwangukie, hali inakuwa ni mbaya zaidi. Na mchana wa leo, ikiwa umekuja hapa na shetani ameshakukalia vibaya, mapepo yameshakukalia vibaya, yakikutesa na kukuhangaisha, kama huyu mama anasema mwili wake umekuwa na maumivu miaka yote, jiwe kuu la pembeni litayangukia hayo mapepo, litayasaga teketeke, hayataweza kusimama, litaangukia hao wachawi, litaangukia haya majini, litaangukia hizo laana, litazisaga teketeke. Piga kelele, sema ndio, sema ndio. Haleluya.
Muda wetu ni mdogo, tunaenda jambo kuu. Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, funika macho yako, mwabudu Bwana ukitafakari. Biblia inasema jiwe walilolikataa waashi.